Watu watatu walikamatwa usiku wa kuamkia leo kwenye operesheni dhidi ya matumizi ya shisha ambayo iliongozwa na mamlaka ya kitaifa inayoongoza kampeni dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya, ukipenda NACADA. Kwenye operesheni hiyo iliyoongozwa na mkurugenzi wa utekelezaji NACADA James Kosgei kwa ushirikiano na polisi hapa Nairobi, zaidi ya mabomba 50 ya shisha yalinaswa, huku msako huo ukilenga maeneo mawili maarufu kwa burudani ya Al Fakhir Lounge ya Embassy Club katika maeneo ya Mirema Drive na Roasters mtawalia. Operesheni hii, mtazamaji, ni moja ya kampeni ambayo inaendeshwa na NACADA ili kuhakikisha marufuku ya mwaka 2017 kupinga matumizi ya shisha inatekelezwa nchini. Washukiwa waliokamatwa kwenye zoezi hilo wanatarajiwa kufikishwa mahakamani ili kujibu mashtaka hayo.
Facilities and outlets within Nairobi and the country at large that their days are numbered. When it comes to shisha, we are there. We'll be moving throughout the country. We have our teams across the country, and they're operating in a multi-agency approach. So we are just giving them a warning that your days are numbered. Please desist from offering shisha for sale.